Tulianza tukiwa na maombi, machozi yakalowanisha sakafuni. Hatukuona njia, tuliona ukuta, lakini wewe ukaweka mlango wazi. Asante Mungu kwa kufanikisha ndoto zetu. Ulitushika mkono, ukatupitisha kwenye moto. Asante Mungu, hatutasahau wema wako. Ulitupa zaidi ya tulivyoomba, moyo wetu wa shukrani. Oh yeah. Yeah. Ah, ah. Tulipovunjika ukatupasha moyo, ukanipa neno, ukatupa tumaini. Leo tunasimama tukisema hadharani, yote tumeyaona ni ushuhuda wako. Oh, asante Mungu kwa kufanikisha ndoto zetu.
Zaidi, zaidi, ametenda zaidi ya vile nilivyotarajia. Zaidi.
Lord, you are great.
Lord, you are great, you are greatly to be praised. 'Cause it dey happen as you talk am, Baba.
Fikisha hapa na kushukuru Baba yangu kwa kunifikisha hapa. Sijawahi kufikiria kama nitafika hapa nilipo, sijawahi kufikiria kama nitaitwa mtumishi wako. Nakushukuru Mungu wangu.
Na ni rehema zako tu Baba, nimetambua ni huruma zako tu Baba, nimeona ni rehema zako tu Baba, nimetambua ni huruma zako tu Baba. Ah, umbali umenitembeza ni wewe, na njia umenipitisha ni wewe. Ni huruma zimenibeba, ni rehema zimenibeba, ni huruma zimenibeba, ni rehema zimenibeba. Oh, asante Baba, nashukuru.
Na kuombea baraka za Mungu ziwe juu yao sasa na miaka ijayo. Ndoa ni kipawa kutoka kwa Mungu na ni njia ya kupata neema. Mungu mwenyewe aliamuru ndoa ifanyike katika bustani ya Edeni, na aliwaumba wazazi wetu wa kwanza, Adamu na Hawa, na aliunganisha pamoja kwa maisha yao yote. Yesu Kristo alibariki jambo hili la muhimu katika maisha alipokubali mwaliko wa kwenda kwenye harusi kule Kana ya Galilaya, mahali ambapo alifanya muujiza wake wa kwanza. Ni kusudi la Mungu katika ndoa kwamba mume na mke watajiweka wakfu kila mmoja kwa mwenzake katika upendo, na kwa kufanya hivyo inatupatia kielelezo cha uhusiano wa Kristo Na kanisa lake. Katika ndoa, mume na mke kila mmoja ni mali ya mwenzake, na wanajiaminisha kila mmoja kwa mwenzake kwa kiapo cha uaminifu, kupendana na kuheshimiana. Yawapasa wafarijiane na kutimiziana mahitaji ya kila mmoja. Ndoa hutoa nafasi ya kudhihirisha upendo halisi kati ya mume na mke. Ndoa ni jambo la heshima na taadhima yake kamwe isipuuzwe. Wale wote wanaojiunga katika ndoa lazima waheshimiane na kila mmoja amlinde mwenzake kwa uaminifu na kwa upendo na kwa kumheshimu Mungu na kwa utukufu wa jina lake vya ndoa. Kama ambavyo mmesikia, ndoa ni jambo tukufu na si jambo la kufanyiwa mzaha. Hivyo basi, mnaamuru mbele ya uso wa Mungu ambaye ni hakimu ya watu wote, na mbele yake yeye ambaye hakuna jambo linaweza kufichika, kwamba kati yenu ninyi wawili, kama mmoja wenu ana zuio au sababu yoyote, sijui kama una zuio lolote,
Hakuna. Mimi Samuel Safari Fondo natamka kwamba
natamka kwamba sijui sababu yoyote ya kunizuia
sijui sababu yote ya kunizuia
mimi na Grace Neema
mimi na Grace Neema
tusiunganishwe katika ndoa.
tusiunganishwe katika ndoa.
Amen. Amen. Utamchukua mwanamume huyu Samuel Fondo kuwa mume wako, muunganishwe kwa kiapo cha ndoa. Utampenda, utamtunza, utamfariji, utamtii na kumlinda na kuachana na wengine wote. Utakuwa mwaminifu kwa huyu madamu wote mnaishi. Kama utafanya hivyo, sema ndiyo, nitafanya hivyo.
Ndiyo, nitafanya hivyo.
Mimi Grace Neema
Mimi Grace Neema
natamka kwamba sijui sababu yoyote ya kunizuia
natamka kwamba sijui sababu yoyote ya kunizuia
mimi na Samuel Safari Fondo
mimi na Samuel Safari Fondo
tusiunganishwe katika ndoa.
tusiunganishwe katika ndoa.
Shangwe na vigelegele. Utampenda, utamtunza, utamfariji na kumlinda na kuachana na wengine wote. Utakuwa mwaminifu kwa huyu madamu wote mnaishi. Kama utafanya hivyo, sema ndiyo, nitafanya hivyo.
Ndiyo, nitafanya hivyo.
Nani amtoaye mwanamume huyu na mwanamke huyu? Tunamtoa mwana wetu
Tunamtoa mwana wetu
mbele ya Mungu
mbele ya Mungu
ili afungwe ndoa.
ili afungwe ndoa.
Amen.
Amen.
Tunamtoa mtoto wetu
Tunamtoa mtoto wetu
mbele ya Mungu ili afungwe ndoa. Amen.
Ulitushika mkono, ukatupitisha kwenye moto.
Inawezekana humo njiani wazazi walisema hapana, acha tukubadilishie huyu, maana labda kuna mkubwa ambaye hajaolewa, achukue huyo. Amen. Maana Yakobo yalimkuta haya. So ningeomba uhakikishe kwa kutoa utaji, je, kweli ni yeye ambaye ndiye ambaye unafunganishwa naye ama Umepewa mwingine.
Asubuhi tuliamka na tabasamu, niliangalia sura yako nikasema ndio. Nguo safi, harufu ya maua, mama analia, baba katulia tu. Leo ni siku yetu, tumefunga ndoa mbele ya Mungu, mbele ya watu.
Ema, mwangaliane kwa macho. Amen.
Mimi Samuel Safari Fondo
Na kutoa wewe Grace Neema
nakutwaa wewe Grace Neema
kuwa mke wangu halali wa ndoa,
kuwa mke wangu halali wa ndoa,
niwe nawe tangu leo hivi
niwe nawe tangu leo hivi
na maisha ya baadaye,
na maisha ya baadaye, kwa mema na mabaya,
kwa mema na mabaya, katika utajiri na umaskini, wakati wa ugonjwa na wakati wa uzima, nikupende,
katika utajiri na umasikini, wakati wa ugonjwa, wakati wa uzima, nikupende,
nikuhifadhi na kukuheshimu katika Bwana hadi kifo itakapotutenganisha, kwa amri takatifu ya Mungu.
nikuhifadhi na kukuheshimu katika Bwana hadi kifo kitakapotutenganisha, kwa amri takatifu ya Mungu.
Na kwa hiyo nakupa yamini yangu.
Kwa hiyo nakupa yamini yangu.
Amen.
Mimi Grace Neema
Na kutwaa wewe Samuel Safari Fondo
nakutwaa wewe Samuel Safari Fondo
kuwa mume wangu halali wa ndoa,
kuwa mume wangu halali wa ndoa,
kuwa tangu hivi leo,
kuwa tangu hivi leo,
katika mema na katika mabaya,
katika mema na katika mabaya,
katika utajiri na katika umaskini,
katika utajiri na katika umaskini,
wakati wa ugonjwa na wakati wa uzima,
wakati wa ugonjwa na wakati wa uzima, nikupende
nikupende na kukuhifadhi na kukuheshimu katika Bwana hadi kifo kitakapotutenganisha,
na kukuhifadhi na kukuheshimu katika Bwana hadi kifo kitakapotutenganisha,
kwa amri takatifu ya Mungu.
kwa amri takatifu ya Mungu.
Na kwa hiyo nakupa yamini yangu.
Na kwa hiyo nakupa yamini yangu.
Amen. Mimi Samuel Safari Fondo
Mimi Samuel Safari Fondo
nakupatia pete hii
nakupatia pete hii
kama alama ya kufunga ndoa na wewe,
kama alama ya kufunga ndoa na wewe,
na kwa msaada wa Mungu
na kwa msaada wa Mungu nitakupenda na kukuheshimu
nitakupenda na kukuheshimu na kukushirikisha yote niliyo nayo
na kukushirikisha yote niliyo nayo
nayo nitakayopata baadaye,
nayo nitakayopata baadaye,
katika siku zote za maisha yangu.
katika siku zote za maisha yangu.
Kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amen. Shangwe na vigelegele. Amen. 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 Mimi haya Grace Neema
Mimi Grace Neema
ninakupatia pete hii
ninakupatia pete hii
kama alama ya kufunga ndoa na wewe,
kama alama ya kufunga ndoa na wewe,
na kwa msaada wa Mungu
na kwa msaada wa Mungu nitakupenda na kukuheshimu
nitakupenda na kukuheshimu na kukushirikisha yote niliyo nayo
na kukushirikisha yote niliyo nayo
nayo nitakayopata baadaye,
nayo nitakayopata baadaye,
katika siku zote za maisha yangu.
katika siku zote za maisha yangu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Umati tuseme amen. Amen. Kwa jina la Baba na la Mwana Ya kuwa pamoja katika ndoa. Amen. Hawa wawili wanahitaji upendo wenu, msaada na kutiwa moyo watakapokuwa wakithibitisha kuhifadhi heshima ya ndoa yao. Je, mnaahidi kuwa mtafanya bidii kuwasaidia ili waishi katika ahadi za ndoa yao? Amen.
Sisi tuna furaha kubwa siku hii ya ndoa yetu.
Utusaidie tuishi pamoja kwa uaminifu,
Utusaidie tuishi pamoja kwa uaminifu,
kwa usalama,
kwa usalama,
tukizingatia nadhiri zetu tulizoziweka leo.
tukizingatia nadhiri zetu tulizoziweka leo.
Uzuri wa siku hii usififie daima.
Uzuri wa siku hii usififie daima.
Upendo
Upendo
wa kutanguliza mwenzako
wa kutanguliza mwenzako uwe nguzo yetu,
uwe nguzo yetu, tukitafuta kila mmoja
tukitafuta kila mmoja
kumtakia mema mwenzake,
kumtakia mema mwenzake,
tukifurahikia udhabiti wetu
tukifurahia uthabiti wetu
na kuvumiliana katika unyonge wetu,
na kuvumiliana katika unyonge wetu,
tukiwa pamoja siku zote.
Tukiwa pamoja siku zote.
Utujalie nguvu na faraja kutoka kwako,
Tujalie nguvu na faraja kutoka kwako,
na tuweze kusaidiana.
Na tuweze kusaidiana.
Utuongoze tunapoanza maisha haya mapya,
Tuongoze tunapoanza maisha haya mapya,
kwani kwa hakika hatujui yaliyo mbele yetu.
kwani kwa hakika Hatujui yaliyo mbele yetu.
Wewe ni kimbilio letu, unayetubeba katika mikono yako milele.
Wewe ni kimbilio letu, unayetubeba Katika mikono yako milele.
Tunakuomba uibariki ndoa yetu, na utujalie miaka ya furaha,
Tunakuomba ibariki ndoa yetu, tuwajalie miaka ya furaha,
na utuwezeshe kufika kwenye dhifa
na utuwezeshe kufika kwenye dhifa
ya harusi ya mwana kondoo, kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
ya harusi ya mwana kondoo, Kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Amen.
Asante Mungu kwa kufanikisha ndoto zetu. Ulitushika mkono, katupitisha kwenye moto, katupitisha. Asante Mungu.
Niliangalia sura yako nikasema ndio, nguo safi, harufu ya maua, mama analia, baba katulia tu. Leo ni siku yetu, tumefunga ndoa mbele ya Mungu, mbele ya watu, mikono juu, mioyo imepata pahali. Leo ni siku yetu, tumefunga ndoa, yeah. Na safari naanza leo. Hatukuanza na vigelegele, tulianza na